Somo la leo linasema wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mwambie mwenzako, wakwanza watakuwa wa mwisho. Sijasikia, mwambie tena, wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Tumeshaomba kwa ajili ya neno na naamini Roho Mtakatifu yuko hapa atakwenda kutuhudumia. Marko sura ya 10 kuanzia mstari wa 28. Naomba Mungu anisaidie kwa sababu nikiangalia safu iliyoko hapa mbele amina. Lakini maadamu anayefanya kazi yupo, atafanya kwa ajili ya utukufu wake. Amina. Biblia inasema Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara mia sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Lakini wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Petro siku moja akataka tathmini ya maisha anayoyaishi, ya kwamba ameacha alivyokuwa anafanya kwa ajili ya Yesu, ni faida gani atakayoipata? Kila mwanadamu ambaye yuko hai, awe ni mfanyabiashara anayetamani kufanikiwa, ni lazima awe na muda wa kufanya tathmini ya kitu anachokifanya. Petro anataka kujua ya kwamba nilikuwa ninavua samaki nikaacha nikakufuata. Tumeacha vitu, tumeacha mashamba, tukakufuata wewe Yesu, tutapata kitu gani? Ni miongoni mwa watumishi ambao walikuwa wanaona mbali. Kila mtu yeyote ambaye anatamani kufanikiwa ni lazima awe na tathmini ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ambaye hana tathmini ni mtu ambaye hawezi kufika popote. Petro ana tathmini, tumeacha tukakufuata. Kama tumekufuata tutapata faida gani? Unajua, ukianzisha biashara kama umefungua duka lakini haufanyi tathmini ya biashara unayoifanya, kuna wakati utakula mpaka mtaji. Hivi hujawahi kuona mtu anafungua biashara alafu inafika wakati mpaka na mtaji unaliwa? Yaani anakula mpaka mtaji na bado anaendelea kuwa na madeni na anakopa mikopo. Sasa Petro pamoja na kuwa anaonekana ni mtume ambaye watu wanasemaga kwamba alikuwa anajipendekeza sana kwa Yesu, si ndio? Lakini ni mtu ambaye alikuwa anafanya tathmini ya huduma anayoifanya na maamuzi aliyochukua. Usipofanya tathmini ya maamuzi yako, maamuzi hayo yanaweza yakakuua au yakakupeleka kuzimu.
Tathmini ya maamuzi ndiyo inayoamua kustawi kwako au kufikia hatma uliyokusudia. Petro anaamua kumuuliza Yesu, tumeacha wazazi, tumeacha mume, tumeacha mke, tumeacha mali, tumeacha vyote tukakufuata wewe. Tutapata faida gani katika maamuzi tuliyochukua? Najua kuna watu hapa zamani ulikuwa unaiba, lakini uliamua kuacha wizi ukamfuata Yesu. Lazima uwe na tathmini ya kwamba nimemfuata Yesu, nitapata faida gani? Unajua, kama hufanyi tathmini ya maisha yako, maamuzi uliyoyafanya sio maamuzi sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima uwe ni mtu wa kujiuliza maswali kabla. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu akamwambia, hakuna aliyeacha wazazi, hakuna aliyeacha mali, hakuna aliyeacha watoto, hakuna aliyeacha mume na mke akanifuata mimi, ila atapata mara mia kwanza hapa duniani, na kisha baadaye uzima wa milele. Nisikilize nikwambie, lakini Yesu akawapa kosa moja, akasema, lakini wengi wenu walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Shida sio kuacha vyote ukamfuata Yesu. Shida ni kwamba utaendelea kutembea naye mpaka katika kusudi ulilolikusudia ufike. Yesu anawatahadharisha, amewaonyesha uzuri ulioko mbele, lakini kwanza anawaambia yawezekana miongoni mwenu wengi walio wa kwanza wakawa wa mwisho, na wengine ambao hatuko nao hapa wakaja kuwa wa kwanza, japokuwa mlikuwa mnawaita walevi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu tunawadharau duniani hawajaokoka. Kuna watu ni makahaba, kuna watu ni malaya, kuna watu ni wachawi. Hao watu kuna siku wakija kuokoka. Kuna watu wako hapa wameokoka, lakini wale wakija kuokoka watakuwa na moto sio wa kawaida kuliko Wapentekoste wa kizazi na kizazi ambao wamepoa. Wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu Biblia inasema wengi wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho. Unajua Biblia ikisema wengi ni tofauti na mimi nikisimama nikasema wengi. Ni tofauti na askofu hapa akisimama akasema wengi wenu. Biblia ikisema imesema. Biblia inasema jumla ya neno lake ni kweli. Biblia haiwezi kupindisha. Tunaamini kilichoandikwa. Kama hatuamini katika mitume na manabii, tunaamini katika Yesu aliyetamka. Wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Nataka nizungumze na mtu ambaye zamani alikuwa anagaragazwa na mapepo, lakini baada ya kuwa amepokea neema ya wokovu anachukulia wokovu ni kitu cha kawaida. Nazungumzia mtu ambaye zamani alikuwa anateswa na magonjwa, alipokuja akaombewa akapata neema, leo yameiacha neema, amegeukia dunia. Wengi walio wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kuna watu zamani ulikuwa na moto usio wa kawaida, wakati umeingia kwenye wokovu. Nakumbuka zamani hizo mwaka 2000 na ilikuwa 2012 nilipookoka, my friend. Nilikuwa shule nikatoa godoro nikaweka juu ya kenchi, naenda kulala porini naomba. Mpaka juzi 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 nilikuwa Bukoba, nilikuwa Kagera huko. Meneja wangu akala ananiambia, sema ugomvi wangu mimi na Kanani ulikuwa ni huu. Yeye wenzake wanaenda kulala, yeye anaingia porini kuomba. Alikuwa anamwambia mke wangu. Na ni kweli ilikuwa ni kesi. Yaani kwa mimi wenzangu wakienda kulala, umetoka prep wanaenda kulala, naingia porini. Napiga maombi umande unanipiga asubuhi natoka, tunaingia kwenye devotion. Devotion. Tunamaliza naoga naingia darasani. Wakati nimeokoka Jinsi ambavyo nilikuwa naipiga dunia na kutosha. Maisha yangu yana uchungu. Yaani usingeweza kuniambia chochote. Kuna watu zamani wakati umeokoka kanisani ulikuwa hata huwezi kuchelewa, lakini leo hii unakuja unavyotaka. Wengi wa kwanza watakuwa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Kuna watu wako hapa zamani ulikuwa unaomba, ulikuwa unafunga, unaomba za kutosha, lakini leo hii unatumia nguvu zako kufanya mambo. Huna muda na maombi tena, umeacha maombi, umekuwa na kiburi kupita kawaida. Jana nilikuwa nawaambia watu ya kwamba kutokuomba ni kiburi kikubwa sana kuliko vyote. Maana mtu asiyeomba anategemea akili yake, na Mungu alishakataa, alisema alaaniwe. Wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho. Imefika hatua ambayo makanisa ya sasa tumekuwa ni kama, yani ni sawa tu na wapagani. Maana leo mtu akishaokoka anamaliza miaka miwili, anapoa, anarudi kuwa vile vile kama kawaida. Biblia yangu inasema ya kwamba angalieni makahaba na watoza ushuru watawatangulia kuingia katika ule ufalme. Kuna miamba haijaokoka leo. Kuna miamba kama wakina Paulo. Paulo alikuwa ni mtu anayedharauliwa, alikuwa ni mtu anayechukuliwa kawaida, lakini Biblia inasema ya kwamba alipopokea neema alikuja kupiga kazi mpaka mitume wengine hawakuona ndani. Ilikuwa ni jamaa ambalo limeua sana, limechoma makanisa, limeua watu wa Mungu. Alipopokea neema akawa ni jitu, akawa ni mtu ambaye anatembeza injili sio kawaida, akamtumikia Mungu kwa viwango vikubwa. Nisikilize nikwambie, wewe ambaye umezoea wokovu, wapo watu watakuja kuokoka, utashangaa leo hii unalinga, unaona maisha ni ya kawaida. Watakuja watapiga kazi na wewe utatupwa nje. Wengi wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa. Wapo watu watakuja, wapo wachawi wataokoka, wapo hata usiowadhania. Nashangaa kuna mtu kalala kule, msaidie kumwamsha. Kuna watu hata usiowadhania watakuja kuokoka, na hao ndio watakaokuwa wa kwanza tuliokuwa tunawaona ni wa mwisho. Unajua leo kuna mtu kama ameokoka, yeye anaona yeye ndio yeye. Sawa, kama wewe ndio wewe, tembea katika ule moto, tembea nao. Unajua unaweza ukabaki na historia, lakini historia yako isikusaidie. Mungu sio Mungu wa wakati uliopita. Mungu anaangalia leo yako na kesho yako. Unaweza ukabaki ya kwamba nilikuwa ninaimba sana, unaweza ukasema nilikuwa ninaomba sana, unaweza ukasema nilikuwa ninafunga sana, unaweza ukasema nilikuwa ninakesha sana, unaweza ukasema nilikuwa ninahubiri sana. Where are you now? Uko wapi sasa hivi? Unafanya vitu gani? Mbona huombi kama zamani? Mbona hufungi kama zamani? Mbona umekuwa na kiburi? Uko wapi leo? Uko wapi leo? Wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Mungu atishwi na jana yako. Kuna watu leo waliacha historia duniani. Zamani walikuwa wanaimba na kuna nyimbo zao tunazifuata, leo wako kuzimu. Walimalizaje? Walifikia wapi? Walitembeaje? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengi wa kwanza watakuwa, yani my friend, Biblia inasema, tusome kidogo kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 13 kuanzia mstari wa 24. Naomba mtu mwingine afunue Biblia, atataja hii mistari, tutaenda kuisoma kwa pamoja. Baada ya hapo utaona kitu Mungu anataka kuzungumza na maisha yetu. Luka 13:24 hadi 30. Lakini pia Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Lakini pia Mathayo 24 mstari wa 10.
Aliyepata Luka 13:24 hadi 30 atusomee.
Biblia inasema Luka 13:24 mpaka 30.
Inasemaje mtumishi?
Jitahidini kuingia katika mlango,
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango, nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango mkisema, "Ee Bwana, tufungulie."
Ndio.
Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako. Ndipo mtakapoanza kusema, tulikula na kunywa mbele yako, nawe ulifundisha katika njia zetu. Naye atasema, nawaambia, siwajui mtokako, ondokeni kwangu ninyi nyote mlio wafanyaji wa udhalimu. Ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno, mtakapomwona Ibrahimu na Isaka na Yakobo na manabii wote, mtakapomwona na manabii wote katika ufalme wa Mungu, nanyi wenyewe mtatupwa nje. Nao watakuja watu kutoka mashariki na magharibi na toka kaskazini na kusini, nao wataketi chakulani katika ufalme wa Mungu. Na tazama, wako walio wa mwisho watakaokuwa wa kwanza, na wa kwanza watakaokuwa wa mwisho. Amen.
Amen. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23.
Soma kama ilivyoandikwa, si kila mtu aniambiaye
Biblia imeandikwaje? Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana.
Bwana, heri huingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu.
Barikiwe sana. Mathayo 24 tumalizia hapo mstari wa 10.
Mathayo 24 na mstari wa 10, Biblia inasema, ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana. Mpaka ngapi? Mathayo 24 mstari wa 10 inasema, ndipo wengi watakapojikwaa nao watasalitiana na kuchukiana. Amen.
Amina. Biblia inasema jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana wengi watataka kuingia. Biblia inaposema jitahidini, inahitaji uwezo wa ziada, inahitaji kujifunga mkanda kisawasawa. Kama Biblia imesema jitahidini, sio kitu cha lele mama, sio kitu cha kawaida, inahitaji kujipanga kisawasawa. Ndio maana Yesu akasema, mtu yeyote akitaka kunifuata, akitaka kuwa mwanafunzi wangu, ni sharti kwanza ajikane mwenyewe. Lazima ajikatae, lazima ajikatae, lazima ajikatae kwanza na ajitwike msalaba wake kila kunapoitwa leo. Ndio maana nimependezwa na mchungaji anasimama hapo anasema nimeokoka leo. Ameokoka leo ndio, kwa sababu maisha yake anatamani kila siku yawe mapya katika Bwana. Biblia inasema kwa maana wengi watataka lakini hawataweza. Kule tumesoma Biblia inasema kwamba wengi walio wa kwanza watakuwa mwisho. Hapa anasema kwa maana wengi watataka lakini hawataweza. Kila mtu umeokoka, umekuja hapa ni kwa sababu unatamani siku moja umuone Yesu, lakini ni ukweli, ni uhalisia, sio wote tulioko hapa tutafika. Unapenda au haupendi, maana maisha yako unayajua mwenyewe, unataka au hautaki. Hata kama unaimba, hata kama unatumika, sio wote tutakaoweza kwenda. Biblia imesema wengi watataka lakini hawataweza, na ni ukweli, ni uhalisia. Hata kama Yesu angekuja leo, kuna watu hapa watapata aibu na kudharauliwa, watashangaa wameachwa. Lakini mchungaji alikujua kama kiongozi, utashangaa umeachwa, lakini ulijulikana vizuri, una sifa kwa mchungaji, lakini hauna sifa mbinguni. Watu wanaweza ukawa na sifa ya kuwa kwenye kitabu cha washirika, lakini usiwe na sifa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Unaweza ukawa na cheo kanisani, unaweza ukawa unafahamika kwa kutoa, lakini Mbinguni usiende. Wengi watataka kuingia lakini hawataweza. Jitahidi, ni wengi watataka lakini hawataweza. Kwa nini hawataweza? Wamemchukulia Mungu kawaida. Moto wao wa kwanza umezima. Wamechukulia Upentekoste ni kitu cha kawaida. Makanisa ya leo yamekuwa kama, yani ni sawa tu na wapagani wanaosali wanaoenda kanisani. Yamepoa, imekuwa ni kitu cha kawaida. Watu wamo kama hawamo. Mtu anakuja anasali kanisani, lakini maisha anayoyaishi ni ajabu. Siku moja Yesu akawauliza wanafunzi wake, huko nje watu wanasema mimi ni nani? Anataka apate tafsiri ya ulimwengu jinsi unavyomuona. Nataka nikuulize leo, wewe ni nani unavyojulikana kwenye jamii? Hata tunapokuona kanisani hapa, yapo maisha ya aina tatu. Maisha ya kwanza ni public life, ni maisha ya wasiwasi mbele ya watu. Kuna watu kwa watu mnajionyesha ya kwamba ninyi ni watu wema, unajionyesha kwa watu ya kwamba unatoa sana, unajionyesha kwa watu ya kwamba ni mtu mzuri, lakini ipo maisha mengine yanaitwa secret life. Kuna maisha ya sirini, yale ambayo mke wako hayajui, yale ambayo mume wako hayajui, yale ambayo mchungaji hayajui, yale ambayo wazazi hawayajui, yale ambayo majirani hawayajui, lakini shetani anayajua na Mungu wako anayajua na wewe mwenyewe unayajua. Nimekuja nizungumze na watu wa mahali hapa. Yesu anasema huko nje wanasema mimi ni nani? Achana na hii ya kuja kanisani, tunaitana wapendwa. Kazini kwako wanakujua wewe ni nani, familia yako inakujua wewe ni nani, mume wako anakujua wewe ni nani, oh house girl anakujua wewe ni nani, majirani wanakujua wewe ni nani. Yesu anataka utambulisho wa dunia. Yesu alikuwa na makahaba, hakuna aliyesema yeye ni kahaba. Yesu alikuwa na watoza ushuru, hakuna aliyesema yeye ni mtoza ushuru. Kwa maana maisha yake yalikuwa yanasomeka waziwazi katika dunia nzima, watu wanamjua ya kwamba yeye ni chanzo cha makahaba kubadilika, yeye ni chanzo cha watoza ushuru kubadilika, yeye ni chanzo cha maisha mapya ndani ya watu. Lakini wokovu wa leo umebadilika, makanisa yamegeuka ni vichaka vya kupitia dhambi. Ni heri ya wapagani ambao watende kusali kuliko walokole wa sasa ambao ni wanafiki, wamejaa chuki. Unamchukia mwenzako na mbinguni unataka uende, hauongei na jirani yako, mwaka unapita na mbinguni unasema unaenda. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Wengi wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Utabaki na chuki zako, utabaki na hasira zako, utabaki na dhambi zako, lakini wapo watu watapata neema, watakuja, watatembea na Mungu na Yesu atakuja kunyakua. Achana na maisha mbele ya watu. Unajua tunaigiza sana, tunaigiza sana kwa watu. Public life, kila mtu anakuona. Unajua fulani, yani ni mtumishi wa Mungu. Kuna maisha ndani ya carpet unaoyajua wewe na Mungu wako. Biblia inasema si kila aniitaye Bwana Bwana, aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme. Na anaendelea kusema kwa maana siku ile wengi. Kwa nini wengi? Huu ni mstari wa tatu, tunaona wengi. Kwa maana wengi wataniambia Bwana, nilikuwa ninashuhudia na watu waliokoka, nilikuwa ninaimba na watu walipona, nilikuwa ninahubiri na watu walifunguliwa. Haina shida, hayo yote unaweza ukafanya na jehanamu ukaenda. Ishu sio huduma, ishu ni mwenye huduma. Dili sio huduma tunazofanya, dili sio kuja kusali.
Dili ni mahusiano yetu na mwenye kanisa. Dili ni mahusiano yetu na mwenye huduma. Unaweza ukafanya huduma, yaani nakwambia watu wakagaragara, wakaburudika, wakafanyaje, lakini kama mahusiano yako na mwenye huduma ni mabovu, sawa, utaona mwisho wako. Yaani si muda mrefu. Inakuwaje Yesu anasema si kila niambiaye Bwana Bwana? Unajua ni rahisi kutumika, ni rahisi kuokoka na kuja kanisani, lakini sio rahisi kudumu kwenye wokovu na ukafika mbinguni. Inafika wakati gani ambapo mtu uende duniani ulikuwa unajulikana ni mtu mkubwa, lakini siku ile Yesu anasema ondoka kwangu, sikukujua wewe mtenda maovu. Yaani hakuna aibu na hakuna majuto mabovu duniani kama hayo ya kutisha. Bwana, wananijua nchi nzima. Unajua Bwana, nilikuwa na sauti nzuri, nilikuwa nikiweza kuimba kila mtu ananena kwa lugha, lakini je, mbona ni malaya? Mbona ni mzinzi? Maisha yako ndani ya carpet unaishije? Mbona uongei na jirani? Imefika hatua Biblia imekaza viwango vya kwenda mbinguni sana. Imefika hatua Mungu hapendi hata sadaka zetu. Anasema kwamba kabla hujatoa sadaka yako, nenda iweke hapo, kapatane na mshtaki wako, kisha ndio utoe. Yeye hajali sadaka unayotoa. Si kwa nini nakuta naenda huko sana. Ngoja twende. Kuna watu wanapoteza muda kanisani kwa sababu ya chuki. Yaani unapoteza muda, ni bora ungekaa huko nyumbani ukala raha za dunia na maisha yakaendelea, kuliko kuja kanisani na umemchukia mtu na uongee naye. Biblia inasema hiyo ni dhambi isiyosameheka. Usiposamehe hautasamehewa. Hatusamehewi kwa kufunga sana, tunasamehewa kwa kusamehe. Hatusamehewi kwa kuomba sana, hatusamehewi kwa kwenda mbele za Mungu tukapiga sala kavu. Tunasamehewa tunapowaambia washtaki wetu, nimekuachilia. Biblia inasema msiposamehe watu makosa yao, wala Baba yangu wa mbinguni, Baba yenu hatawasamehe. Lakini kinachoshangaza leo, watu tuna mabifu makanisani. Makanisa yana mabifu ya kutosha. Makanisa yana watu ambao ni wanafiki. Wapo makanisani wanasali, lakini bado ndio wanabomoa makanisa na wanasema wanaenda mbinguni. Akija mtu ameokoka kidogo tu ameshajazwa maneno ya kutosha. Shangaa ghafla mtu anaanza kurudi nyuma, alikuwa na moto unazima. Ni kwa ajili ya mama mmoja ambaye anaweza kusema, anazungumza, anaweza kuvunja watu mioyo. Wewe umeokoka kwenye kanisa hili, utaona pale hamnaga kitu pale. Sisi tupo tu maadamu tunapoteza muda. Muda unapoteza wewe. Cha kushangaza ni kwamba kuna watu tumeokoka, tumebeba watu, nashindwa kuendelea, nashindwa kuendelea. Mtaposema kwa tumebeba watu mioyoni mwetu. Moyo hausukumi damu, unasukuma watu. Unasukuma watu moyoni mwako, sio tena damu. Imefika wakati mpaka kuna kina mama Kweli wanawachukia mpaka watoto wao kwa sababu ya baba zao. Lakini kanisa lake Bwana asifiwe, haleluya kanisa, mimi namshukuru Mungu. Wapendwa wengi wataenda motoni kwa sababu ya chuki. Na nikwambie, wapo ambao leo wako kuzimu kwa sababu ya chuki. Wapo wengi. Hakuna mbingu utakayoenda kama huwezi kusamehe. Hakuna mahali utaenda kama huwezi kusamehe. Hakuna mbingu ya namna hiyo. Kama huwezi kusamehe, hutasamehewa. Wasema alikuwa ni mchumba wangu, najua akanikataa, akafanya nini, siwezi kumsamehe maisha yangu yote. Wewe hujateswa. Nilikutana dada mmoja Dodoma, moja rafiki yangu yaani yule dada ananiambia mtumishi, yaani mimi sitokaa nisamehe, anaimba. Anasema kuna kaka mmoja wakati niko chuo alitoa mahari kwa ajili yangu. Ametoa mahari, anasema nikirudi tu, nikimaliza chuo naenda kuolewa. Nimemaliza chuo napokea taarifa ya kwamba amefunga ndoa na mtu mwingine na ameshatoa mahari. Anasema mtumishi, siwezi kumsamehe, siwezi, najitahidi ila nashindwa. My friend, kusamehe sio hisia, kusamehe ni maamuzi. Kusamehe sio hisia. Hakuna hisia itakuja kuambia usamehe. Kusamehe ni maamuzi. Unasamehe ili upone. Hakuna hisia ya kusamehe. Hisia za wanadamu ni za kulipiza visasi, lakini maamuzi ndiyo yanatoa msamaha. Samehe ili upone, samehe ili uvuke hapo, samehe ili Mungu akutokee. Usiposamehe utaomba na Mungu asikie. Watu toke. Biblia inasema ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana. Nimekuja nizungumze, tuko katika nyakati ambazo watu wanarejea nyuma isivyo kawaida. Yaani baada ya kwenda huko nje kurudisha watu, kufanya watu waokoke, leo injili zinapigwa mpaka kanisani, kwa sababu na kanisa liko hatarini. Kanisa leo linarudi nyuma isivyo kawaida. Watu wanamwasi Mungu isivyo kawaida. Watu wana backslide isivyo kawaida. Ni rahisi kumwona mtu ni kijana anakuja kanisani na anasa, wakati huo anafanya masturbation, yupo hapo na ananitazama. Ni rahisi. Watu wanarudi nyuma isivyo kawaida. Ndio kampeni ya shetani kurejesha watu nyuma. Wakati tunahubiri watu waokoke waende mbinguni, watu wako makanisani wanarejea nyuma. Watu wako makanisani wana mizigo mizito, maisha hayaendi, watu wako hatarini, hawawezi tena kuomba, hawawezi tena kufunga, moto ulishazima tangu zamani. Lakini nimekuja nikwambie, Biblia imesema kwa maana wengi watasalitiana na kujikwaa. Wapo wengi wamekwisha kujikwaa. Leo watu wameacha makanisa, wamekimbilia imani za uongo, lakini zamani walikuwa wameokoka vizuri. Wapo ndugu zetu wengi wamekwisha kuiacha imani kwa sababu wanasema makanisa ya walokole yanakasa. Nisikilize nikwambie, kuna watu wamejikwaa hapa, hata kwaya wamekwisha kuacha kuimba, hawafanyi tena huduma. Umeiacha kwaya yako. Zamani ulikuwa unaimba, leo hauimbi tena. Ulikuwa unashuhudia, haushuhudii tena. Wengi watajikwaa nao watasalitiana. Makanisani watu wanasalitiana, upendo haupo tena. Walokole wa leo hatupendani, na tunasema tunaenda mbinguni. Watu wanakuja kanisani hawadumu kwenye wokovu kwa sababu ya maisha yetu wenyewe. Biblia yetu inasema ya kwamba ole wao waandishi na Mafarisayo ambao ya kwamba wanawavuta watu kuwaleta kanisani, lakini baada ya kuwaleta wanawafanya kuwa wabaya kuliko hata wao wenyewe. Kuna watu wanakuja makanisani, lakini wapo watu wanawarudisha nyuma. Biblia inasema ole wako wewe unayefanya hivyo, Unayemhubiria dada okoke, akija kanisani unamchumbia kwa sababu ulimhubiria ili umchumbie. Ole wako! Biblia inasema, nimekuja nilitangazie kanisa ni wapi tunakoelekea. Wa kwanza wanaenda kuwa wa mwisho, kwa maana wamepoteza moto wao, wameiacha imani pamoja na kuwa wanasali, bila imani wamekwisha kuiacha zamani. Biblia inasema mtapataje kupona msipojali wokovu mkuu namna hii? Yesu alipigwa msalabani, alitemewa mate, alipigwa makonde, alipigwa makofi, alichoma taji ya miiba kichwani. Yesu wangu, Yesu wangu alitiwa misumari katika mikono yake na katika miguu yake, lakini leo kanisa limemrudisha Yesu msalabani. Leo namsaliti Yesu tena kwa mara ya pili kwa sababu ya maisha yako unayoyajua mwenyewe. Mungu anakujua, mchungaji hakujui, ila Mungu anakujua. Yesu amekosea nini? Mbona tunamrudisha msalabani? Yesu amekosea nini? Mbona tunamfanyia dhihaka? Yesu amekosea nini? Mbona tunaendelea kuzini wakati alishatutoa kwenye uzinzi? Petro akasema tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Kibaya ni kwamba kanisa lililoacha dhambi limerejea tena kwenye dhambi. Tuna Wakristo feki ambao wanaishi uchafu kanisani. Oh, wanaishi maisha ya ovyo, lakini wakiwa hapa ni watumishi wazuri. Wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Wakwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Sihitaji kuwa wa mwisho, maana nimepata hii neema, ni haja ya moyo wangu. Bwana nishike, niendelee kwenye imani hata siku atakapokuja niweze kwenda naye. Oh, simama kwa miguu yako mimi nika ya. Oh, uko wapi? Wengi wa kwanza watakuwa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Inua mikono yako miwili juu. Mbona zamani uliacha dhambi, leo umezirejea? Mbona umerudia machaka yako ya kwanza? Mbona umeacha kuomba? Mbona umeiacha imani? Kuna watu hapa walikuwa wanawaza kurejea nyuma, na wengine wamekwisha kurejea nyuma. Mchungaji hawajui, lakini wao wapo tu. Maisha yao yanawashtaki, mioyo yao inawashtaki. Mbona umerudia machaka yako? Je, unataka kuwa wa mwisho wakati wewe ulikuwa ni wa kwanza? Oh, wapo watu wataokoka, watakuja kuwa wazuri. Umeiacha ibada. Biblia imesema haki yenu ipo isipozidi ya waandishi, isipozidi ya Mafarisayo, hamtaingia katika ule ufalme. Wapo watu wanasali kila siku, wanaswala tano kila siku, lakini kuna wapendwa mahali hapa, hata ibada za katikati hawawezi kuja, ila zamani walikuwa wanakuja. Leo ibada imekuwa ni kubembelezana, maombi yamekuwa ni kulazimishana, mifungo imekuwa ni kulazimishana, huduma zimekuwa ni kubembelezana. Ndugu yangu, ni nani atakubembeleza? Utabembelezwa mpaka lini wewe? Utabembelezwa mpaka lini? Ipo neema ya Mungu ndiyo imekuhifadhi. Shetani ana mpango mzuri na maisha yako. Ninatamani kutembea katika moto wa Bwana mpaka siku nikitoka duniani. Yeremia akasema, nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake. Ndipo nimesikia moyoni mwangu, nimesikia moto katika mifupa, hata siwezi kujizuia. Ninatamani ule moto wa kwanza uliowaka katika maisha yako ndio ukawaka tena leo, ule moto uliokuwa ukitembea nao ukatembee tena katika mifupa yako, ile bidii yako ya mwanzo. Ninatamani Bwana leo akapate kuinua, akapate kurejesha yale uliyopoteza, ile kiu ya kwanza, ile kiu ya maombi, ile kiu ya mikesha, ile kiu ya maombi, ile kiu na nguvu ya kumtumikia Bwana ikapate kurejea tena leo. Biblia imesema ya kwamba hawa wanapata magari, hawa Oh, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu, wao watainama na kuanguka, sisi tutainuka na kusimama. Ninatamani kuomba katika mchana wa leo na watu waliochoka, waliokata tamaa, wanatembea kwenye wokovu, lakini maisha yao yamekwisha kuharibika. Natamani kuomba na watu hao. Bwana anahitaji kurejesha upya. Biblia inasema wangojeao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka juu kwa mbawa kama tai.